Ibrahimu, angalia angani na uzihesabu nyota kama unaweza. Hiyo ndo idadi ya uzao wako itakavyokuwa.
Umri wangu ni karibu miaka 100 sasa. Nitawezaje kuwa baba?
Sara mkeo atakuzalia mtoto wa kiume. Utamuita jina lake Isaka. Nami nitafanya naye agano, yeye na uzao wake, agano la milele.
Usiku huu na kutolea sadaka ya kuteketezwa, Bwana wangu, Mungu wangu. Safi sana Isaka, hatua moja halafu nyingine. Rusha kwa nguvu mwanangu. Wewe ni kijana mdogo mwenye nguvu. Asante mwanangu.
Ibrahimu, nenda kanilete Isaka, mwanao wa pekee unayempenda kuliko kitu chochote. Mpeleke katika nchi ya Moria, huko nitakuonyesha mlima ambao utamtoa kwangu kuwa sadaka ya kuteketezwa.
Unataka nimtoe sadaka mwanangu Isaka?
Ni neno la nyakati zote, neno kwa ulimwengu wote, simulizi iliyo kweli milele. Kitabu maarufu. Hosana, hosana, neno kitabu maarufu. Hosana, hosana, neno kitabu maarufu.
Mimi ni bonge la mkamata wahalifu katika ulimwengu huu. Bado napambana nao Joy.
Oh, mimi ni Komando Pazno na kuamuru jisalimishe.
Kweli? Mnasemaje nyie? Hebu chukueni hizi kwanza. Nikamateni kama mnaweza. Woo! I say, hii game ni nzuri balaa.
Ni kweli, na imekwisha kwenye maduka yote kasoro hapa dukani kwetu tu, na bei yake ni nzuri kushinda kokote kule mjini hapa, kama kutakuwa na yoyote ambayo imebakia.
Nimekuwa nikiomba baba na mama wanunulie hii.
Yaani katika vitu vyote huku duniani Chris, kweli unaumiza kichwa chako kwa kitu ambacho sio halisi. Ni mchezo wa kufikirika tu.
Ni nini hicho?
Unamaanisha sauti ya mashine ambayo inataka kulipuka? Hebu twende tuone.
Maajabu! Ha! Mmepata wapi hiyo?
Nilimwomba rafiki anipatie toka kwenye kampuni ya Virtual Bender.
Asante, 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 asante. Ah! Sijui hata niwashukuru vipi.
Sivyo, umeshukuru tayari.
Habari Chris, unavyozungumzia gemu, mimi pia nimekuwa nikitengeneza zangu. Gemu hii ina kitu gani ambacho mimi sina, Chris?
Ha, hii game ni nzuri balaa. Ina Mega Combat 9 katika kupambana na maadui, mimi ni noma.
Oh, hizo.
Habari Debbie, unasemaje?
Nzuri Phoebe. Sikia, niko na mtoto mgonjwa hapa wodini. Alikuwa anahitaji ile game ya Mega Combat 9 kama inawezekana. Hospitali imekuwa ikijaribu kuitafuta lakini madukani kote imekwisha. Nakumbuka uliwahi kusema Baba Chris na rafiki yake pale Vecho Benda.
Oh, samahani Debbie. Mume wangu ameshachukua hiyo game toka kwa rafiki kwa ajili ya Chris.
Oh, angalau tumejaribu. Asante Phoebe. Nitajaribu kitu kingine kitakachomtia matumaini.
Kuna tatizo gani Chris?
Sijui.
Nimekuwa nikisubiri kwa hamu gemu hii, lakini naona kama sijafurahia kama nilivyodhania awali.
Kitabu maarufu.
Chris, najua ulitamani sana Mega Combat 9. Kwa hiyo nitabaki hapa kuilinda kwa sababu oh, okay. Oh, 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 oh.
Tunapopata mitihani, ndipo tunafahamu kwa undani zaidi kuhusu uhusiano wetu na Mungu.
Giz, tuko wapi?
Kwa mujibu wa skana yangu, tupo kwenye milima ya Hebron ya kale.
Miaka elfu kadhaa kabla ya Mega Combat 9. Sijui kitabu maarufu kinataka kutufunza nini.
Shh, jamani, mmesikia sauti?
Oh, mwanangu. Mwanangu.
Sijui ana matatizo gani mtu huyu.
Anaonekana ana huzuni juu ya jambo fulani.
Natamani tungeweza kumsaidia.
Labda mtoto wake anaumwa, sijui kama kuna daktari karibu.
Ni kitabu maarufu.
Kwa nini kimewahi?
Joy, Giz, tunahitaji kuwarejesha hawa kondoo.
Usijali Chris.
Twendeni. Haya, rudini huku. Rudini mkaendelee kula.
Giz, tuko wapi hapa?
Kwa mujibu wa skana yangu, kitabu maarufu kimeturudisha nyuma zaidi kiwakati, kama siku moja hivi na zaidi.
Una maana tuko nyuma siku moja tangu tumuone babu yule mwenye huzuni?
Uko sahihi, na kwa mujibu wa hesabu zangu.
Msifanye jambo lolote la kushtukiza. Punda huyu anapiga mateke kweli kweli. Lakini mimi ninazo nguvu zitokazo kwa Mungu. Inabidi mkimbie sasa. Oh, imekuwa haraka kuliko nilivyotarajia. Huwezi kunikamata. Itabidi ongeze kasi zaidi ya hapo. Nitaenda juu, wewe utabaki chini. Hep. Kila siku naishia hapo hapo. Na hatimaye shujaa anamtia nguvuni mfungwa wake katika ushindi mwingine.
Inastaajabisha sana. Hakika ukaka kuna kitu anacho ambacho kinanifurahisha mno. Wow, kazi nzuri sana.
Asanteni rafiki zangu. Naitwa Isaka. Mnaonekana kuwa wachungaji wa kitaalamu.
Sisi ni
Isaka!
Naam baba.
Mwanangu mpendwa.
Huyu ni yule mtu tuliomwona akilia nje ya hema. Mnadhani labda alikuwa na hofu juu ya mwanaye Isaka?
Kumbukeni, kitabu maarufu kimeturudisha nyuma kwa siku moja. Kwa hiyo kitu kitakachomfanya awe na huzuni huenda hakijamfikia bado.
Isaka, ni nini hiyo?
Ikifaa, nilipewa na babangu kama zawadi. Aliniambia kitanisaidia kuhesabu nyota angani.
Nzuri, ni kompyuta kabla ya kompyuta kugunduliwa.
Kompyuta?
Usijali.
Isaka.
Lakini kwa nini babako anataka ujue idadi ya nyota angani?
Kwa sababu kabla ya kuzaliwa kwangu, Mungu alimwambia kuwa mtoto wake na wajukuu zake wa vizazi vijavyo siku moja watakuwa wengi kuliko nyota zote za angani.
Na huo sio muda pekee ambao Mungu alizungumza kuhusu wewe mwanangu. Kwa miaka mimi na Sara tulisubiri, lakini ahadi ya Mungu kwamba tutapata mtoto ilichukua muda mrefu kuliko tulivyotarajia. Kisha siku moja, Bwana wangu,
Nitarejea kwako muda utakapotimia, na Sara mkeo atapata mtoto wa kiume. Kwa nini Sara anacheka? Je, ana mashaka ya kupata mtoto katika umri wake wa uzee? Mimi ni Bwana, hakuna jambo lolote gumu la kunishinda. Nitarejea mwaka ujao kama nilivyokuahidi, na Sara atapata mtoto wa kiume.
Mimi sijacheka.
Ulicheka.
Na hiyo ndo sababu Mungu akaniita Isaka.
Maana ya jina Isaka ni kicheko. Haya, karibuni, ni wakati wa kula chakula sasa.
Chukua hii Joy, unaweza kuitumia kuhesabu kondoo kesho.
Asante.
Inastaajabisha sana.
Ni nini kigumu kuamini, Chris?
Hicho kitu ambacho kitamtokea na kumpa Abrahamu huzuni.
Ni kweli, na hakuna tunachoweza kufanya kwani hatujui ni kitu gani.
Umeona hiyo? Umeona jiwe langu lilivyokwenda mbali?
Nafikiri nataka kwenda kuota jua kidogo.
Nifuate, nitakuonyesha mawe mazuri zaidi kwa huo mchezo wako. Yako hapa, inabidi tuchimbe lakini.
Msirushe mchanga jamani, acheni.
Haya ni mazuri sana. Twende.
Oh, hali hii si nzuri. Nadhani inabidi nijifanyie uchunguzi wa ndani.
Ibrahim, nenda kanilete Isaka mwanao wa pekee unayempenda kuliko kitu chochote. Mpeleke katika nchi ya Moria, huko nitakuonyesha mlima ambao utamtoa kwangu kuwa sadaka ya kuteketezwa.
Isaka, nataka ufuatane nami.
Wapi? Naweza kuja na marafiki zangu. Nitawaamsha.
Rafiki zako hawawezi kufuatana nasi. Hili ni agizo toka kwa Mungu. Ni mimi na wewe tu tutakao kwenda.
Habari ya asubuhi Chris.
Isaka, mnakwenda wapi mapema yote hii?
Namsindikiza baba kumtolea Mungu sadaka kuteketezwa huko juu mlimani. Naamini atakuwa ni mmoja wa kondoo aliyenona.
Kifaa hichi kinanifurahisha sana. Vipi, yuko wapi Isaac?
Nafikiri amekwenda na baba yake kumtolea Mungu sadaka ya kuteketeza. Nafikiri ni mmoja wa kondoo wao.
Lakini mbona kondoo wote wako hapa? Hiyo ni ajabu. Kama ni hivyo, si mmoja angepungua basi. Gizmo, mbona hivyo? Una tatizo gani?
Amekuwa hajielewelewi tangu jana alipoenda kuota jua.
Ni nini hicho?
Ni moja kati ya kumbukumbu zake alizorekodi. Gizmo anaweza kurekodi yote yaliyo umbali wa mita 50 kila siku.
Inawezekanaje Mungu kuamuru hivi?
Twendeni, inabidi tumsaidie Isaka. Watakuwa wamepitia njia gani?
Nadhani ni hii. Au labda ni hii.
Baba, tunazo kuni na moto, lakini yu wapi kondoo wa sadaka?
Mwanangu, Mungu anajua mwenyewe atakakopatikana kondoo wa sadaka. Mungu, nifanyie wepesi katika kutimiza hili unaloniagiza leo.
Labda sio.
Haya, hiki ndicho tutakachokifanya. Njia ipi tupite sasa, Gizmo?
Ile kule.
Hiyo ndiyo sababu ya sisi kuelekea huku.
Safi kabisa.
Baba.
Mwanangu, Mungu atajipatia mwenyewe kondoo kwa ajili ya sadaka.
Oh, tulitakiwa kupitia njia nyingine. Turudini.
Hatuna muda. Abraham, acha!
Hey, acha!
Abraham, Abraham!
Abraham, acha!
Acha Abraham, acha!
Hey! Hawezi kutusikia, hapa ni mbali sana.
Hata kama wao hawatusikii, lakini sisi tunaweza kuwaona.
Ibrahimu, Ibrahimu, usimchinje mtoto, usimdhuru hata kidogo, kwani sasa najua ya kuwa kweli unampenda Mungu, hukunikatalia hata mwanao mwenyewe, mwana wako wa pekee.
Ni sauti ya Mungu anazungumza na Abraham.
Oh, mwanangu, mwanangu!
Baba.
Isaka, kamlete mwana-kondoo na tutamtoa kwa sadaka ya kuteketezwa. Bwana ametoa.
Kupitia uzao wako mataifa yote ulimwenguni yatabarikiwa, kwa sababu wewe umenitii mimi.
Mungu alikuwa anajua kuwa Isaka atakuwa salama.
Nini?
Tangu awali sadaka ilikuwa ni yule mwana kondoo. Si unaona?
Una maana ilikuwa ni mtihani?
Mungu alitaka kujua iwapo Abraham yuko tayari kutoa vitu vyote kwa ajili yake.
Lakini mwanaye mwenyewe, sidhani kama mimi ningeweza kufanya uamuzi mgumu kama huo katika maisha yangu.
Haya, hata mimi sijawahi kujaribiwa kiasi hiki. Lakini ni kweli, pengine naweza na mimi nikajaribiwa kiasi fulani hivi.
Hello?
Halo Mama Sweetman, ni mimi Chris Quantum.
Chris, hata sijui nikushukuru vipi kwa kujitolea. Umefanya jambo jema sana.
Ni kweli. Asante. Najisikia vizuri sana.
Oh, nilitaka kusahau. Sina hakika sana, lakini ile gemu yako itafika dukani usiku wa manane. Na kwa bahati nzuri nilikuwa kwenye foleni pale dukani leo, wakanipa hii rubber band. Sasa hii ni yako.
Nimeingia kwenye bahati nasibu ya game. Siamini. Inapendeza sana kuweka kambi nje ya duka. Na nimesikia ile game ina michezo mingi zaidi.
Michezo mingi zaidi? Ah, oh, hivi nishakwambia kuwa nimeongeza gemu nyingine mpya ya mpiga gitaa.